Wakati wengine wanaweza kuamini kuwa iPhone X ndio simu ghali ikiwa na gharama ya takriban dola 1,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 2.2, kuna soko dogo lakini lenye thamani kubwa kwa simu za toleo fulani ambazo zimeongezewa thamani. Unapoanza kuongeza vyombo au vitu na metali ya thamani kwenye simu, bei inaweza kuwa kubwa na kupanda kwa haraka. Tumekukusanyia orodha hii ya simu ghali zaidi duniani ili kukupa hisia ya nini haufahamu kuhusu swala hili. Namba 10, iPhone Princess Plus. Hii inauzwa kwa shilingi milioni 405.7. Princess Plus inakuja katika nambari ya 10 kwenye orodha yetu ya simu zenye gharama ya juu zaidi duniani. Iliundwa na designer maarufu wa Austria aitwaye Peter Aloisson na ilitengenezwa kwa dhahabu kwa msingi wa iPhone ya awali. Ikiwa kiwango chake cha dhahabu hakikutosha, kulikuwa na mjumuisho wa dhahabu 318 ikiwa ni pamoja na jumla ya uzito kati ya takriban 16.5 na 17.75 jumla ya carats. Kwa lugha rahisi, carats ni kiwango cha kawaida kinachotumiwa kupimia mawe ya thamani kama vile almasi au dhahabu. Karati moja ni sawa na miligramu 200. Kitu hiki kilipelekea bei ya simu hiyo kupanda hadi kufikia dola 200,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 460. Namba 9, Black Diamond VIPN Smartphone. Hii ni simu ambayo inauzwa kwa shilingi milioni 690. Black Diamond VIPN iliundwa na msanii Jare Go. Ilikuwa ni msingi wa simu ya Sony Ericsson. Black Diamond VIPN imefunikwa na dhahabu, vito na almasi nyeusi ya gharama kubwa sana. Namba 8, Vertu Signature Cobra. Thamani yake ni shilingi milioni 828. Vertu ina sifa ya kutengeneza simu za kifahari sana, na simu hii ya Vertu Signature Cobra haina tofauti. Kwa gharama ya dola 360,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 828, inafanya simu hii kuwa ya 8 kwenye orodha yetu ya simu za gharama za juu zaidi duniani. Hutengenezwa kwa miundo tofauti kulingana na hitaji la mnunuzi na inarembwa kwa mistari ya Cobra kando kando ya kingo zake. Imebuniwa na Mfaransa aitwaye Boucheron Vertu, huku ikiwa imefunikwa na dhahabu na pia imefunikwa tena kwa idadi ya vito vya mawe tofauti tofauti yenye thamani kubwa. Namba 7, Gresso Luxor Las Vegas Jackpot. Hii thamani yake ni shilingi bilioni 2.3. Gresso Luxor Las Vegas Jackpot iliundwa na mtengenezaji wa vifaa vya Gresso pamoja na mgongo wake wa nyuma ulioundwa kwa ubao wa mti uliotoka Afrika wenye umri wa zaidi ya miaka 200. Mgongo huu umetengenezwa na mti wa gharama kubwa zaidi ambao haujawahi kutokea. Ikiwa hiyo haitoshi, simu hii ina idadi ya almasi nyeusi na zaidi ya gramu 180 za dhahabu, na kila kibonyezeo kwenye keypad yake kimechomekwa na kito cha thamani. Namba 6, Diamond Crypto. Hii thamani yake ni shilingi bilioni 2.9. Diamond Crypto ilikuwa imepatikana na msingi wa kifaa kinachohusishwa na kompyuta ya Windows CE ambao ni mfumo wa uendeshaji uliokuwepo kabla ya simu za Windows. Pia iliundwa na Peter Aloisson ambaye tumemjadili hapo juu. Ina almasi 300 na hii inaipa hadhi yake ya kushika nafasi ya 6 kwenye orodha hii ya simu 10 za gharama ya juu zaidi duniani. Namba 5, Goldvish Le Million. Thamani yake ni shilingi bilioni 2.9. The Goldfish Le Million ni simu ya mkono iliyotengenezwa na Goldfish na imetengenezwa na karati nyeupe 18 za dhahabu na karati 120 za VVS, yani very very slightly grade ya kwanza kabisa ya dhahabu. Kutokana na ubora wa vifaa, simu hii imefanikiwa kupanda bei hadi kufika zaidi ya dola milioni 1. Namba 4, iPhone 3G Kings Button. Thamani yake ni shilingi bilioni 5.7. Utaanza kutambua mwenendo na umaridadi wa Peter Aloisson. Pia yeye anahusika na ubunifu huu kwenye simu hii ya tatu kwenye orodha yetu. iPhone 3G Kings Button ina dhahabu nyeupe na almasi 138. Namba 3, iPhone 3GS Supreme Gold Striker Advanced. Thamani yake ni shilingi bilioni 7.2. Inaingia katika ingizo letu katika nafasi ya tatu kwa thamani zaidi kwenye orodha hii ya simu za juu zaidi duniani, na ni kifaa kilichoundwa au kubuniwa na Stuart Hughes. Kama mbobezi mzuri wa Uingereza mwenye ujuzi huu, anajulikana sana katika kubuni vifaa vya kifahari, akiwa amejaribu kujenga nyumba nzima ya dhahabu.
iPhone 3GS Supreme Gold Strike Advanced imetengenezwa na karati 7.1 za almasi. Namba 2, iPhone 4 Diamond Rose Edition. Thamani yake ni shilingi bilioni 18.4. Simu hii pia imebuniwa na Stuart Hughes. Hii ni simu ambayo inatokea kwenye chimbuko la iPhone 4, lakini pia imeundwa kwa mwili imara wa dhahabu iliyozungukwa kwa almasi kubwa kubwa 500 kwenye kingo na kati ya kibonyezeo cha kuanzia kuongeza hadi karati 100. Pia kuna almasi 53 zaidi ambazo zimepamba nembo ya Apple, na katikati ya kitufe cha kuanzia kimezungukwa na kurembwa na 7.4 karati za almasi. Namba 1, Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Thamani yake ni shilingi bilioni 111.5. Hatua kubwa sasa kutoka hadi nafasi ya pili mpaka nafasi ya kwanza katika orodha hii ya simu 10 za gharama ya juu zaidi duniani. Namba 1 ni kifaa cha thamani kabisa kilichoundwa na Nita Ambani. Huyu ni mke wa mfanyabiashara aliyefanikiwa mno Mukesh Ambani wa nchini India. Simu hii imeundwa na karati za dhahabu 24 za pinki na almasi kubwa kwa nyuma, na pia mipako ya chuma cha thamani ikiwa na ulinzi wa kutopata data zozote katika simu, yani hacking. Yani vyovyote utakavyoweza kufanya hauwezi ukaihack simu hii ya Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Gharama yake ikiwa ni shilingi bilioni 111.5. Una mtazamo gani kuhusiana na orodha hii? Tupia komenti yako na subscribe hapa SnS ili kupata makala nyingi zaidi kama hii.